Pendeza, hongera sana.
Asante, najua kuna ushindi mkubwa sana.
Hebu tuambie, leo tunaenda kucheza na Kongo ambaye tunafahamu tulipoteza mchezo wa kwao na sisi tunahitaji kufuzu AFCON 2025. Mtazamo wako kuelekea mchezo wa leo, Kongo tunawatoa?
Wenyewe wameshapita, bado wanangoja pointi moja, lakini Yanga kama Yanga najua leo tunaenda kufanya vitu vya ajabu.
Taifa Stars. Unaipenda Yanga?
Taifa Stars leo tunaenda kufanya vitu vya ajabu. Wenyewe wameshapita, bado pointi moja, lakini sasa sisi kama sisi leo Tanzania tunaenda kuonesha ushindi, tunaondoka na pointi 3.
Kwa namna ambavyo tulicheza nao, unahisi kwamba tuna matumaini ya kwenda kupata ushindi katika ardhi yetu nyumbani?
Kwa kweli ni ule mpira tu, kwa sababu ulimgonga mchezaji wetu ukaingia ndani, lakini wale walikuwa tunatoka naye bila bila. Ni bahati mbaya tu ambayo ilitokea, lakini kwa leo kwa sababu wamekuja nyumbani kwetu, kila mmoja anataka tupate pointi 3 na tumekuja na uhakika tunaondoka na pointi 3.
Na ukitazama hamasa kwa mashabiki kuja kutazama timu ya taifa, unaiona imekaaje?
Hamasa bado watu wanakuja kwa sababu ni saa 10, bado watu wanakuja ingawaje ni siku ya kazi, lakini bado watu wanakuja na watakuja wengi tu.
Hebu ambie kitu kimoja wa Kongo ambao tunaenda kukutana nao saa 10.
Wakongo wanajua Tanzania kama sio Tanzania ile ya zamani. Tanzania sasa hivi kuna mpira mkubwa tofauti na mpira ule wa zamani. Tanzania sasa hivi tuko juu, hata wenyewe wanaelewa na wanatuogopa na wanatuheshimu.
Ushindi lazima.
Lazima mshindi ni lazima, nyumbani kwetu lazima tupate ushindi.
Kila la heri.
Amina, na wewe pia.